Karibu karibu tu.
Asante.
Vipi shehe?
Nzuri. Hivi naona uko mshehe?
Na mimi niko mshehe.
Asalamu alaykum.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi.
Vipi hali?
Kijana?
Safi.
Kwa hiyo vipi? Mimi nimetoka huko mjini, Nahitaji mfanyakazi.
Kutoka huko mjini. Unahitaji mfanyakazi?
Vipi? Dada wa kazi naweza nikampata huku au?
Dada wa kazi yupo.
Dada wa kazi yupo. Maana nimetoka kule mjini kama nifuate huku. Kwa hiyo kama nime
Hivi nataka nikuulize kama hivi nyie mabosi wa huko mjini, mbona mnatoka kule mjini mnakuja kutafuta wasichana huku wa kufanya kazi? Vipi kule mjini hawapo wafanya wa babiti wa kupata kuwasaidia kazi za ndani?
Unajua ni nini? Yaani kule mjini mabinti wapo.
Wapo.
Ila sasa mabinti wa kule yaani ni watu ambao yaani unajua kule wamesharevuka revuka na vitu vya mjini. Kwa hiyo mke wangu anaweza kusema huyu mdada umemleta. Unajua kule kuna mabinti ambao wanazidi hata wake zetu. Kwa hiyo kijiwekeza wekeza bila kakitenga na nini, anaweza nikamtamani. Ndio maana na wenyewe wanasema tanienda katafute mshamba. Ndio hivyo.
Hivi unajua nini? Unajua nini boss? Waga nyie mabosi mnadharau sana. Unajua nini?
Dharau ya nini tena?
Binti yupo, najua binti yupo. Lakini kulingana na dharau mlizo nazo kwa kutoka kule mjini ngeti wako hivi unajua nini? Na huku wa kijijini unajua mimi na msichana hapa wenye umri wa kuanzia miaka 18.
Miaka 18.
Sasa unavyosema akija kule unaweza kumtamani.
Kwa sababu ni mshamba mshamba wa kijijini, hamna tatizo.
Unajua nini? Hapo unaanza kunivunjia heshima. Hapa ni kwenye mji wangu.
Hamna mzee Hamna.
Unasikia? Ondoka hapa ukatafutie sehemu nyingine. Unaweza hata kupaka mtoto wangu. Ondoka hapa.